Today my name is Mohamed Joseph, welcome my YouTube channel. Tunaomba kwanza support yenu, tunaomba kwa subscribers na kulike na kucomment kila video ambayo unaiona, wewe sambaza kwa ndugu yako au rafiki yako, au wewe kama ni mwanaume sambaza kwa mke wako, unamwambia subscribers Mohamed Joseph, rafiki wa kweli. Ya mimi napenda kuzungumzia kazi ya ng'ombe kama hii. Kazi ya ng'ombe kama hii, kuna wengi unakuta wanatamani sana kupata wafanyakazi kama mimi ambao unajituma kweli kweli, ukiwa unafanya video zako au ukiwa unafanya kazi ya ng'ombe, mvua hata ikikunyeshea tu unakaa huko huko, au kamua, unajua kila kitu. Kama ng'ombe ikigonjeka, wewe unajua kila kitu ambao kinahusikana na ng'ombe umeshakijua. Ina maana kama hapo unaweza ukachukua namba yangu kwa channel hii ukaniongelesha, tukaongea mawili matatu, nakwambia uwe Amerika uwe Saudi, yani South Africa yote, wewe kama ukiwa unatamani tu mtu kukuchungia ng'ombe zako vizuri, inatokana na bei ya, inatokana na bei. Hizi ni ng'ombe za kiredi ambao ni za Marwa Fred. Mimi ndo namchungiaga. Majina yangu natoka Mohamed Joseph kwa mtandao, lakini kwa jina langu kamili kabisa kutoka nyumbani natoka Nimbwana Evariste kutoka Burundi, Bujumbura. Yes, tunawakaribisha sana kwa hii channel ndugu zangu wapendwa watazamaji sana. Tunakuomba kulike na kucomment popote we kama uko, uangalie mifugo vizuri sana. Mimi napenda kufanya video zangu za mifugo na video ambao nikiwa naogelea kujitoa uchafu wakati nimeenda kuchunga kutokana na jasho vyenye nimewakwa sana na jua, nikaona ngoja nifanye video za kuoga. Yeah. Of course tunaomba sana sana kama wewe unajua unapenda kusubscribe na kukaribisha tena wa tena kwenye video hii. Kama wewe unajua kwamba unapenda majina Kiislamu Mohamed Joseph, tunaomba kabisa support yako. Najua ni wengi tu ambao ni Waislamu lakini mnapenda kuingia mtandaoni, unakuta mnataja madawa nini wapi kila kitu, lakini hamjai subscribers wengine. Tunaomba kwanza mbele ya hii video usubscribers, ulike, ucomment, kila kitu kiwezekane kwa uwezo wa Allah au subhanahu wa ta'ala. Tunaomba sana kabisa. Unajua kama mimi napenda kufanya video kwa kutokana na maisha yangu vyenye haiko. Unajua si kila mtu unaweza ukute amefanya video akiwa ni anazamia hiyo video aiweke sehemu, au hiyo video anataka aje aoneshe kwa mtu kwamba hii video nimefanyaje. Hapana, mimi nimefanya video ili ni post YouTube, nimefanya video ili ni post Instagram, TikTok, kila sehemu ambayo ya mtandao. Ndio maana sasa muda mwingine mimi nafurahia sana nikiwaona mkiwa mnanisupport. Nafurahia sana nikiona watu mkiochi video zangu. Yaani nafurahia sana nikiona mkiwa mnanipigia simu mnaniuliza maswali yenu ninawajibu. Ndugu zangu, mimi natokaga Burundi. Usione kwanza nimepiga hizi video kwa kutokana eti niko Kenya au nimekuja kufanya nini. Huku Kenya nimekuja kufanya kazi ya ng'ombe, kuchunga, kuchungia watu, ya kujitafutia riziki. Nimekuja kujitafutia riziki kwa kutokana na venye maisha yangu yako, lakini kwa kutokana na nyie vyenye mtakuja mnanisupport, najua kila kitu kitawezekana. Sasa hivi ndugu zangu, niko kwenye mjengo ya sasa hivi najenga nyumbani, ni najenga sasa hivi nimeweka msingi na nimenunua mabati kadhaa. Ndio maana sasa natafuta pesa ili nimalize kila kitu, lakini kwa uwezo wenu kila kitu najua kitawezekana. Itanisaidia kutafuta chochote kitu ili nitafute tafari za block na nitafute mabati mazito ambao ataweza kamiliki hiyo nyumba isije kuanguka. Ndugu zangu, naomba sana sana. Najua ni wengi ambao mnapenda kuona video zangu, mnapenda kujiuliza huyu mtu mbona anapenda kujitaza akiwa maskini akiwa nini. Mimi najuaga mimi sijiwezi kweli kweli. Mimi hata pesa kununua data ni ngumu sana, ni vyenye tu sasa natumia wifi ya boss, natumia wifi ya boss ili niposti video. Naomba sana we kama uko popote huko, tunaomba support yako, tunakuomba kusubscribe na kulike na kucomment. Bye bye. Bye bye. Hello, hello guys, today my name is Mohamed Joseph, welcome back to the channel. Subscribe us, like, comment. Hapa niko kwenye Marwa, kwa Marwa, niko maeneo ya shamba yake ambao ni sehemu amepanda nyasi ya farasi na farasi zinaraga kwenye nyumba hiyo. Ya, sasa ndugu zangu nawakaribisha sana kwenye channel ya Mohamed Joseph. Mohamed Joseph.
Ya habari habari. Sasa hivi tumefika kwenye kipindi ambao mvua inanyesha sana. Sasa hivi ndio watu wanaanza kupanda mahindi. Anyway, unajua kama sasa hivi ndio sehemu sasa ng'ombe sasa hivi zimepata nyasi. Sasa hivi ng'ombe ndio zimepata nyasi kwa kutokana na mvua vyenye inanyesha, ndio nyasi zinaota. Nyasi zikiota sasa ndio tunazidi sasa kufanya maneno ya kuchunga vizuri ng'ombe zili zipate mwili. Anyway, ndugu zangu, naomba kwanza support yenu. Sasa hivi ndo tuanze sasa kushughulika na kuchunga vizuri sana. Yaani unachunga ng'ombe kabisa inanenepa vizuri. Mnaona? Naona kile kiwanja pale, ile msingi ndio tunataka tujenge, tutafute mabati. Huyo ni dada yake Mayuguno ndo amejenga hapo, dada yake Mayuguno. Yaani ni vizuri sana. Hata mimi nataka nitafute pesa nitengeneze, nianze kununua matofali kwa sababu mimi nishatengeneza msingi. Sasa hivi nataka nianze kununua matofali. Sasa ndugu zangu, tunaomba support yenu. Tunaomba kabisa, we kama unajua kwamba unaweza ukasaidia popote pale, usaidie. Mimi jina yangu naitoka MOHAMMED JOSEPH, natokaga Burundi. Mimi natoka Burundi. Sasa hivi ndio nataka nikuwe monetization kwa sababu hizi video sasa hivi nimefika subscribers 853 na watching hours 200. Ina maana inatakiwa nifikishe 4,000, lakini kwa sababu bado sijapata watu wengi ili wakija wanatazama video moja nifikishe kama lisaa lizima watching hours. Ningekuwa kama hapo ungekuwa vizuri sana. Ningekuwa inafikisha kama 1,000 watching hours video moja, ningekuwa nimefika kiwango cha juu. Lakini kwa kutokana na venye bado ujuaji, bado watu hawajajua video au bado watu wengi wanafuatilia kama Kiingereza, inatokana video yako vyenye inakuwa. Kama mimi video moja unakuta imefikisha kama watching hours 8,000, sorry, 800. Ikifikisha 800 sasa unakuta hiyo ni ndogo, ina maana hapo haijafikisha kiwango chenye mtu anaweza aka improve. Lakini ikifikisha kama 1,000 hiyo ni vizuri. Kama mimi ninatamani sana video moja ije inafikisha hata 1,000 watching hours, kwa sababu ikifikisha hapo ina maana hapo kila video ikija inafika 1,000 kuna ujumbe mzito sana, nitafurahia sana sana kabisa. Hakuna sehemu ambayo mtu atatengeneza video kama hiyo nifurahi kama hiyo, mimi nitakuwa nimefurahi. Kuna wengi unakuta wakifikisha video ukakuta wamefikisha kama watching hours 1,000 au 2,000, mwenyewe anakasirika. Lakini kwangu mimi nikifikisha 1,000 kwa kila video, 1,000 kila video 1,000, mimi kwangu naridhika, naridhika vizuri sana. Sasa ndugu zangu, mimi nawaelewa kabisa, naelewa support yenu. Yaani mimi kabisa kwenye kitu ambao siwezi waangusha ni kwenye kitu ambao kinahusiana na video. Mi video labda nikiwa nimegonjeka, hata nikiwa nimegonjeka naweza nikajitahidi nikatengeneza nanili stand ya kamera, nikaweka kamera nikiwa naongea tu, hata nikiwa kitandani, haina ubaya. Sasa ndugu zangu, naomba sana kabisa, mi naomba kabisa kama nikija kufikisha nikuwe kama monetization mzuri sana, nifikishe kama watching hours 8,000, hiyo tuseme ni masaa tuseme ni masaa, lakini kama kipindi nitakuja nifikishe subscribers 2,000, nifikishe na vile vigezo wanaoomba kama masaa 4,000, mi kwangu tu hapo nitalizika sana. Yaani nitalizika kwa sababu sasa hivi nimeshakuwa mtu wa YouTuber, nimeshakuwa mtu kabisa nashiriki kila video, yani watu nakuta nawashirikisha kila video yangu. Ndio maana sasa najikuta nalizika kwangu, yani kwangu nalizika vizuri sana. Yeah. Hata sasa hivi mi bado sijaoa. Mi bado sijaoa, ina maana sasa kama sasa hivi nikijitafuta kabla sijaoa nitaweza. Lakini kama ningeoa tu sasa hivi nikuwe na mwanamke, singeweza mambo ya YouTube. Kwa sababu unakuta hapo mtoto anatafuta pesa, huku mwingine anatafuta kitenge, mwingine unakuta anatafuta nanili, mambo ya chakula. Unajikuta sasa ile pesa ya kununua data hauna. Pesa ya kununua data hauna. Lakini kwa kutokana na vyenye sasa hivi nilivyo, sasa hivi kwa sababu ni naanza kufanya video tena kwa kutokana na bado sijaoa, ndo na maana nataka nifikishe tu kila vigezo, kila kitu ambao kinahitajiwa. Nikishamaliza hapo ndo nitaanza sasa kufanya mchakato wa kufanya kutafuta bibi ili nioe na mimi nikue na mwanamke. Yeah. Sio kwamba mseme kwamba kuna watu wengine unakuta mtu akikwambia kwani YouTube ndio kinasababisha alipwe au aoe. Hapana. YouTube itakuwa imenisaidia kitu kama kujitafuta. Ina maana nikitafuta pesa niipate, ina maana nitakuwa na uwezo wa kununulia bibi yangu kitenge, nitakuwa na uwezo wa kununua vitu vya ndani kama vitanda, magodoro, kiti, yani kila kitu. Lakini kama sasa hivi sina kuwa na uwezo huo, sina uwezo huo, sina wa kununua kila kitu. Huo uwezo sasa hivi sina. Sasa ndugu zangu, ndo naomba kwanza. Hiyo ndo kitu cha kwanza mi naomba. Yaani mi nifikishe tu, nifikishe kila kitu, watching hours, masaa, kila kitu. Ili mimi nikuwe monetization, nianze kulipwa hata kidogo tu. Mi kwangu si kwamba eti naweza tegemea tu eti nifikishe watu wanilipe hata milioni 1 kwa mwezi. Mi kwangu tu hata nikilipwa tu pesa kidogo sana. Nikilipwa tu pesa kidogo sana, mi kwangu inaniridhisha. Kuna mwingine unamkuta ako na tamaa. Akiona anafanya video aanze kulipwa kama 20,000, 30,000, anaanza kukasirika, anasema kwamba hapo analipwa pesa kidogo. Lakini kwangu mimi nakwambia kama sasa hivi mimi nikiimprove halafu nianze kulipwa, nifikishe tu hata wewe nianze kulipwa kama 20,000 au 10,000 kwa mwezi, mi kwangu nafurahia. Sema hivi labda kama data nini, lakini haina ubaya. Mimi naweza furahia kwangu, kwa sababu ujiulize kama sasa hivi sehemu ukiwa unafanya kazi, ukiangalia pesa ambao unalipwa, unakuta ni pesa ndogo sana. Yeah. Unakuta ni pesa ndogo sana, lakini ukijumulisha tu mtu amejitolea kuja na kulipwa kwa kila mwezi tu anakupea 8,000, 10,000, na haujafanya kazi, umefanya kazi tu ya kurekodi nini. Mi kwangu hiyo naona ni furaha tele kabisa, ni kitu kizuri sana, na ninatamani sasa mimi hata mimi tu, kwa sababu niko Kenya, jiulize huko kwetu sijaiona maeneo ya karibu nyumbani, yani mji, yani ako ka kijiji sehemu sisi ambao tupo, sijaiona mtu anajitolea na kuwa YouTuber au amejenga nyumba ambao iko hata gorofa yani gorofa moja, sijaiona tangia nizaliwe. Nikimwona tu huyo ujue labda anafanya kwenye ofisi ya nani, ya mkurugenzi, au huo ni askari polisi hao. Lakini kama binadamu kama sisi ambao tunafanya kazi ya kujitegemea, kulima mahindi, unakuta unafanya kazi ya ng'ombe nini, hauwezi jenga nyumba kubwa kama hiyo. Hata kujenga nyumba yenyewe ambao ni nyumba yenye tafari, tafari ya iko na uzito, ni ngumu. Hiyo ni ngumu sana. Ndio maana sasa mimi sasa unakuta nasema hapa nikikaa vizuri tu huku Kenya, nianze kuja natengeneza video, natengeneza content hivi, yani nzuri sana, nianze kupata kitu kidogo tu, yani pesa kadhaa kwangu, nikipata hata 15,000 kwa kila mwezi, kwa kila video, kwa mwezi, kwa sababu ya YouTube, mi kwangu nafurahia sana, yani na furaha sana. Ndio maana sasa unajikuta natengeneza video, nikitengeneza video unajikuta sasa nawashirikisha watu, mkuje muwatch video, msikize maoni yangu, ili msikize kama kuna ushauri. Maana kuna wengi unakuta akikwambia, ukimwambia kwamba wewe unatamani tu upate pesa kadhaa kama 15,000, 20,000, 30,000 kwa kila mwezi, anadhani kwamba huo ni ujinga. Mi kwangu tu nikikuwa YouTuber nilipwe tu hata 30,000, 10,000, mi kwangu shega tu yangu kwangu inanitosha sana. Sio kwamba eti unataka pesa mingi sana, hapana. Mi nafurahia sana kabisa sana, na ninatamani kabisa iwe hivyo. Ndio naomba ndugu zangu ambao nyewe mnapenda kuomba kabisa sana, muombe kabisa hata mimi nipate tu kiasi hicho tu. Sitaki kuomba pesa nyingi sana ati kwa kila mwezi nipate hata 200,000, 100,000, hapana. Mimi nikipata tu hata 15,000, 20,000, 30,000 kufika hapo, mimi kwangu tosha tu. Haya ndugu zangu, nawaomba sana. Hata Kenya sasa hivi kitu kingine kilinifurahisha sana, nilikuwa najua huko kwetu kwamba ndo sehemu ambao tunajenga nyumba ambao ni ile ya mgongo mmoja, lakini hata huku viko sawa. Nilikuwa najua sehemu huku Kenya ndo sehemu ambao hakuna ndizi, lakini ndizi ziko. Lakini utofauti sisi huku kwetu ndizi, ya ndizi huko sisi kuna ndizi fulani ambao hiyo ndizi sisi huko wanaitengenezeaga pombe au wale wa Kristo wale ambao wameokoka, kuna aina ambao vyenye unatengeneza ile maji ya ndizi unakamvua vizuri, ukiakamvua yale ndo wanakunywa. Ya. Sisi huko tunaitaga mtobe. Ya, mtobe.
Lakini huku bado sijaiona. Ya, sijaiona. Huku kitu ambao naona wanatengeneza lakini bado hawajawa wajuaji vyenye inatakiwa ni busara. Busara huku sasa wanajua kutengeneza lakini si sana. Sasa ndugu zangu, mimi naomba sasa hivi nikifikisha tu, yani nikifikisha subscribers 1000, yani kwangu nitafurahi. Nikifikisha masaa 4,000, hiyo sasa ndo itakuwa hatua nzuri sana, siku ambayo nitakuwa nimesherekea kabisa vibaya sana. Maana unajua kuna kipindi niliwahi fungua channel, nikisha ifungua hiyo channel nilijaribu kuposti picha, yani nikafikisha subscribers, jiulize nikifikisha subscribers 700, hata sikufika 700, nilifika 78. Hiyo siku nilifurahi sana, nilifurahi sana. Kumbe sikuwa najua kwamba mtu anaweza katengeneza video, unakuta ametengeneza video hata video 500, lakini unakuta hata hana hata subscriber hata mmoja. Wengine unakuta wamefikisha hata video 10,000 lakini hawajailipwa. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na watu ambao mnanitazama, nadhani kabisa mkishiriki kabisa kuwatch video zangu, ya tutafika mbali sana, tutafika mbali sana. Na mimi nilikuwa natamani hiyo. Kama sasa hivi mimi kuna vyenye mtu anaweza kaimba hata muziki, lakini kwa kutokana na vyenye channel haikulipi, ina maana huwezi chukua pesa yako kama 30,000 uende ujitolee unaenda kulipa studio eti unaenda kuimba muziki wakati channel yako naijua ni mbovu, haijai kulipa hata shilingi 5. Lakini kama sasa hivi ingekuwa imenilipa, ni kuna kitu fulani kanakotoka kizuri, yaani nakwambia ningekuwa naenda studio na rekodi ngoma naweka kwa channel yangu, au naenda tu sehemu ambao kuna shida fulani, unakuta kama kuna watoto hapo unawasaidia chochote kitu kama pesa kadhaa ya kujisaidia. Unajua kama sisi huko kwetu maskini wengi sana, hata mimi niko umaskini, sisi ndio umetujenga. Hakuna mtu anaweza sema kwamba anaweza kapata kwa kila mwezi laki ya Kenya au tuseme 50,000 kwa kila mwezi, hakuna. Lakini kwangu nakwambia nikifika kiwango naweza lipwa 15,000 au nifikishe nije nalipwa tu hata 30,000. Mura, nakwambia naweza furahia sana isee, naweza furahia sana. Ndugu zangu, mimi nataka hii video ya leo, yani nataka tu yani watu wakuwe smart, yani waangalie video vizuri sana. Wakuwe vizuri romantic. Naona I say sasa hivi naona ninachunga ng'ombe, ng'ombe mzuri sana. Kama sasa hivi mimi nikiwa nachunga, kwa kutokana na vyenye nakuaga mjuaji, ng'ombe hata ikiwa imenyeshewa ina uwezo wa kula, ina uwezo wa kula nyasi ambazo zimenyeshewa. Lakini kuna mwingine akikuta nanili yake, channel yake ameona mvua imeanza kunyesha, hawezi piga video. Lakini kwangu napiga video kwa kutokana na simu yangu. Kuna wengi wanaongeleaga Infinix kwamba ni simu mbaya sana, lakini kwangu nafurahia na ninafurahia sana. Hii Infinix ni nzuri kwangu, inachukua video vizuri, ndio maana sasa mimi naipenda sana, naipenda sana kabisa mno. Sasa ndugu zangu, tunaomba support yako, tunaomba kusubscribe na kulike na kucomment kwenye share kwenye video hii ya. Na ninatamani kabisa, ninatamani nije niende nyumbani nikajenge, lakini ni yenye bado sijapata pesa ili nianze ujenzi. Sasa hivi nimefikisha miaka 24, nimefikisha miaka 24, ina maana sasa ndo nimefika umri wa kuoa. Nimefika umri wa kuoa, ili nikioa sasa nijitengenezee nyumba na mimi niwe na familia yangu ambao itakuja inanitegemea. Sio unakuta umetengeneza familia lakini hauna kitu chochote tu cha kuisaidia, hauna vitenge nini, magodoro, sehemu ya kulala, hauna nyumba, hauna kabati, kila kitu. Hiyo ndo kitu mimi sitaki. Ndio maana sasa mimi napiga video na uwezo wangu na kuweka nguvu zangu vizuri sana, ili nione kwamba naweza nikapata kiwango cha juu, nifikishe yani watu wengi sana, wengi sana wa kusapoti video hizi, ili nifikishe kila kiwango ambao wanahitaji, nianze kulipwa mdogo mdogo na mimi ni support, nianze kwenda nchi ya nje. Si kwamba mimi nikianza kulipwa kwamba siwezi tembea mbali mbali, hapana. Mimi sasa hivi nikilipwa, Nione pesa tu pa. Nakwambia nikishaanza kulipwa najenga nyumba yangu, naoa vizuri, bibi namweka hapo, maisha naendelea. Haya, afu naanza kuingia nje ya nje. Unakuta nimeenda Kongo, Rwanda, Ethiopia, Saudi Arabia. Yaani kila sehemu. Lakini mimi sijiulize nataza hizo nchi zote, lakini unajiuliza mimi sijui kuandika. Cha pili, sijui kusoma, eh? Lakini mimi huu ubongo wangu huu ni ubongo ambao unakariri sana. Huu ubongo unakariri, yani mimi ukiongea nikiingia sehemu ambao wanaongea Kiingereza, kwa nchi fulani wanaongea Kiingereza, yani hapo kinaanza kinaanza kujipiga kwa kichwa, kinajiweka kwa kichwa. Ndio maana sasa mimi nafurahia sana. Nafurahia nikifikisha video kila kitu. Ili na mimi nifikishe kiwango nilipwe, nipate kapesa kakuja na kama nikipanda ndege naenda nchi fulani hivyo, yeah. Yeah. Oh, good. Ni vizuri sana I say. Vizuri mno. Inabidi na mimi nitafute pesa nione venye naweza nikafanya, tengeneze ya maisha na mimi niache kazi ya kuchunga bwana. Yaani unajua ukianza jiulize, nilikuwa na miaka 7. Niko na miaka 7 ndo nimeanza kazi kama hii, kazi ya kuchunga ng'ombe. Nimeanza kazi ya kuchunga ng'ombe, nimechunga ng'ombe kabisa hadi umri huyu sasa hivi nimefikisha miaka 24 bado nachunga ng'ombe. Lakini natafuta pesa, sioni pesa inanichenga chenga. Sasa ikinichenga chenga inabidi tutafute njia ingine, kama vile mtu anasema njia panda, eh. Haya, ukisema hivyo sasa ndo tunatafuta njia ingine ya kufanya nini? Kama hapa inabidi tutafute mbinu ya kutafuta pesa. Tukitafuta pesa ina maana majukumu ya kuchunga atakuwa ameisha. Kama sasa hivi sinaona nilikuwa nimefikisha subscribers tufanye 9,000. Eti 9,000. Tuseme nimefikisha 900. Sasa nikifika 900 ina maana nimebakisha 100 ili nifikishe 1000. Nikifika 1000 nianze kukimbia na watching hours. Watching hours, lakini kutokana na nyie vyenye mtakuja mnaona vyenye kazi yangu ipo. Mi kila video mtakuja mnakuta. Hakuna siku mtakosa nanili video ambayo ni ya ng'ombe. Hakuna siku mtakosa ka video ambao mimi utanikuta ninaogelea. Nafanya kazi ya kuoga nini hiyo. Hakuna siku. Lakini ningekuwa sasa hivi niko na kazi nyingine tofauti tofauti na hii, ina maana singekuwa napiga video za kuogelea wala video za nanili za ng'ombe. Ina maana kwa sababu nitakuwa na kapesa kidogo, nitakuwa na vyenye naweza nikazunguka mitaa mitaa nikapata sehemu ya kupiga video zingine. Sasa ndugu zangu, mi kweli inaniuma sana. Inaniuma sana kuona mimi napiga video ambayo sibadilishi badilishi, halafu wengi unakuta wananikimbia. Mara ya kwanza video zangu zilikuwa zinaenda kabisa, unakuta zimefika hata 1000 watching hours, lakini sasa hivi zinafika hata 200, 300, eh. Unakuta imefika 100 tu imegoma hapo hapo, 120, 100, lakini inatokana. Lakini ndio maana sasa nawaambia kama sasa hivi mngekuwa mnajiuliza, mnaangalia video, kama najua wengi tu ni watu ambao tunaongea Kiswahili yani hakuna sehemu ambayo unaweza enda ukute ukose Mtanzania. Cha kwanza wengi unakuta wanatengeneza bongo movie, lakini wengi wanatazama video nini, lakini natakiwa tuje tunajiuliza ni kwa nini watu wengi kutafuta pesa kwa namna gani, eh? Ya mimi sasa ndo hicho nakwambia, inabidi tufanye hiyo. Aji nilikuja huku Kenya mara ya kwanza, kwa sababu huko nyumbani tumezoea kukula maharage na cabbage wamechanganya, alafu tunakula na ugali. Lakini vyenye nifika huku ndugu yangu, niliteseka kwanza. Niliteseka ili nianze kujua vyenye naweza nikakula ugali wa huku, mboga za huku. Niliteseka sana. Naona huku ndo sehemu ambao wamepanda hizi wanazitaga, najua wengi hizi mnazifahamu sana hizi. Hii mnaijua hii. Unakuta tu wamepika nderema. Wamepika nderema. Kuna nderema, kuna mrenda ya. Unakuta wamepika ndizi ambao hujaweka kwa maharage, cabbage mmepika yenyewe, mchele wenyewe. Sasa unajikuta sasa mimi nilikuwa nahangaika sana. Jiulize, nilianza kukonda ndugu yangu. Nilianza kukonda mara ya kwanza. Nilikonda. Ndo sasa wakati nimeanza kuzoea chakula, nilianza kupata mwili kidogo. Sasa lakini sasa hivi nilivyogundua nikajua kuna kautofauti, kuna kakitu fulani tu wanatuzidi. Ya, wanatuzidi kidogo sana. Lakini na wenyewe huku wamezoea kitu fulani, ujue kitu cha kupanda Ndizi wanazipandaga vibaya. Ndizi wamezipanda vibaya, lakini anyway iko vizuri. Hakuna mtu anaweza wapinga kutokana na wenyewe venye walivyo. Naona kama sisi hii ndizi, naona kama sasa hivi hii ni ndizi imekuwa sasa hivi hivi, na unaona kitoto chake ni hiki. Sasa kama hapa hii unagikata, hiki unagikata, ukikikata sasa ndo inaendelea kuwa kubwa, inakuwa kubwa vizuri. Sasa ndugu zangu, ndio maana sasa wengi sana tunaenda kujiuliza kama kuna mtu unakuta anatamani kuingia Kenya au anatamani kuingia kwenye nchi fulani, lakini si vizuri unatoka kwenu unakuja baraga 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 hadi huku, au hujui chenye unakuja kufanya na hujui ni kitu gani utakuja kula. Huku wanaweza kukulisha kitu chochote tu ambao wenyewe wanawezana na huwezi bisha. Kwa sababu gani huwezi wabishia? Kwa kutokana na jenye wewe umekuja kutafuta pesa, umekuja kutafuta pesa. Huku wanalimaga nduma, huku wanaitaga nduma. Yes, of course, unajuaga hizi. Hizi ni nduma. Nduma, lakini sisi huko tunaitaga magimbi. Hii ni magimbi. Lakini hizi sana sana huko hawajui vyenye wanazilima na hawajui vyenye wanazipanda na hawajui vyenye hizi zinaliwa. Hizi nduma hizi zinatakiwa zipandwe sehemu kwa maji kama pembeni ya mfereji. Ya, ukipanda kwa mfereji unatandika, unaweka moja moja. Na ukiweka moja moja sasa ndo zenyewe zinakuwa kubwa. Kama ndizi hizi. Unaona ndizi haitakiwi kuwe nne. Inakuwaga mbili, tatu. Ikikuwa nne hii unatoa. Ikitoa hiyo ina maana ile mizizi ambayo ilikuwa inasambaa kwa hii inaanza kunenepesha hizi zingine. Unaona kama hapa. Hapo ukipanda ndizi sehemu ambayo kuna miti ya ndege ambayo sisi tunataka mkalitusi. Ukipanda sehemu ambayo hii ipo, inamaanisha ndizi yako haitakuwa vizuri. Unaona kama hapa. Na maana imebeba kama ndizi inafika kama 20 tu. Sasa ndugu zangu, ndio maana nawaambia kuna cha kujifunza, kuna chenye mtu anaweza akatengeneza kinakuwa smart, na kingine unaweza ukatengeneza ukajikuta unalaumiwa kila muda. Unalaumiwa kila muda. Ndio maana sasa kama mimi vyenye nilikuwa na ujuazi, lakini sasa hivi nilipewa tu kazi moja tu ya kuchunga. Nilivyopewa kazi ya kuchunga nikasema hapa haina ubaya, nitachunga. Lakini kama ukiniweka kwa shamba naweza fanya. Ni kazi yoyote tu mimi nianze fanya tu. Wanasemaga hivi hakuna mtu anazaliwa anajua kazi. Kazi tu ni kujituma, kuweka nguvu zako, kila kitu unaweza tu. Lakini ukiwa mnyonge ambao umeweka mikono nyuma, huwezi fanya kazi ieleweke. Huwezi fanya kazi ieleweke. Lakini sasa hivi tu kila kitu kitawezekana. Sasa hivi kila kitu kitawezekana kwa kutokana na vyenye kila mtu sasa hivi anatumia nguvu kwa kazi. Sasa hivi mimi natumia nguvu kabisa ili nipate pesa ya kujenga. Sasa hivi nataka nitafute 200,000 ya Kenya. 200,000 ya Kenya itanisaidia kujenga kila kitu. Hiyo ndo pesa ambayo mimi naitafuta. Hata sasa hivi ningekuwa nimeshaipata, ningekuwa hata nimeshaondoka. Ningekuwa nishaacha kazi, nimeenda nyumbani kukaa huko, nifanya video huko huko. Lakini kwa kutokana bado, ngoja nivumilie. Maisha iwe magumu iwe mazuri, acha tu nivumilie tu nimalize hiyo mtihani niko nao. Lakini siwezi sema nimeishi vizuri wala nini, hakuna kama hiyo. Siwezi sema kwamba nimeishi vizuri. Ndio maana sasa natamani sana, nani natamani. Natamani tu hapo mimi nimalize tu kufika mwezi wa 7 mwakani, ili niende nyumbani. Ina maana ni mwaka mzima nataka nikae huku Kenya, lakini nikipata pesa siwezi kaa huo mwaka wote. Hata sasa hivi niamke nisikie kwamba oye, umepewa 100,000, naenda nyumbani. Serious, naenda nyumbani. Yaani nikiamka tu nisikie tu oye, nataka nikusaidie pesa ndo hiyo 100,000, angalia vyenye unaweza ukajenga, ni kuenda nyumbani tu, hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine. Sasa ndo maana unajikuta nimekaa nasubiri tu nione matokeo. Subiri nione matokeo yenye itafanya. Kila kitu tu ni mpango wa Mungu. Kila kitu ni mpango wa Mungu, najua kila kitu kitawezekana. Mimi majina yangu naitwa Mohamed Joseph, wengi ambao ndio maana napenda kutaja majina yangu kwa kila video.
Kwa kutokana kuna mtu anaweza gawatch video na hajatazama channel vyenye inaandikwa, lakini ukimuongelesha kwa ukimwambia jina lako ana search au anamwambia ndugu yako search hiyo video nini wapi, ujue huyo mtu, yeah. Sasa ndugu zangu, nafurahia sana, asante sana kunisupport, asante sana kwa kusababisha nifikishe subscribers 800. Nashukuru sana, yani nashukuru mno, na ningetamani kila siku niwe hivyo, nipate subscriber wengi sana wa kutosha. Hata nikifika hata 2000 kwangu tu ni vizuri sana, hata nikifika tu 5000 kwangu ni vizuri sana, lakini nilikuwa nataka nikifikisha 1000 halafu nipate hata watching hours masaa 4000 ili nifikishe kiwango kila kitu ambao wanakitaka, na mimi niangalie kwamba naweza kupata kapesa pesa kidogo kakunisaidia, ya kapesa kakunisaidia. Sasa ndugu zangu, naomba support yenu, naomba kila kitu kikawe smart. Mimi sasa hivi nachunga ng'ombe. Hello, what's up guys? Today my name is MOHAMMED JOSEPH. Welcome my YouTube channel. Welcome subscribers, like. Tunawakaribisha sana Instagram na TikTok. Ya majina yangu kweli ni MOHAMMED JOSEPH. Ukishaandika jina hilo ya kila channel utakutana nayo ujue ni yangu. Tunakuomba kwanza kuisupport hiyo channel ambayo utakuja unakutana nayo, na kila video ambayo utaiona tunakuomba kuwatch video na kulike. Ndugu zangu, tunashukuru sana kufikisha subscribers 8,853, na ninashukuru sana mkijiunga na mimi kila siku ili nifikishe watching hours 4,000 au 5,000. Nashukuru sana. Mjue ndugu zangu, kila sehemu ambao mtu anakuwaga nayo anakuwaga na changamoto fulani au kitu fulani ambao anakutana nacho. Ndio maana unakuta wengi kupata kazi au kufanya kazi nyingi ambao zinakuwaga za muhimu au kazi ambao zinakuwaga na changamoto kadhaa kadhaa. Sasa ndugu zangu, mimi ni mtu ambao napenda kufanya kazi za YouTuber, ni kazi ambao ni za kuchunga, kazi ambao ni za kulima mamboga mboga. Lakini umuhimu wangu sana mimi napenda kuelekeza mambo ya kufanya video. Mimi napenda kufanya video, ndio maana sasa kuna muda nikiwa nafanya video na kuaga nataja kwanza support yenu ili mnisaidie, au kama yoyote tu ambao ana uwezo wote tu kadhaa anaweza kachanga, of course tunamkaribisha sana, yeah. Sasa ndugu zangu, najua wengi mnapenda kusikia maeneo ya Burundi, shida ziliopo ni nini. Mnapenda kuuliza Burundi kuna shida gani, mbona wengi wa Burundi wanatokaga huko kwao wanakuja tu huku. Ni hali ya mazingira, yani hali ya hewa vyenye inatokana. Unajua kama Burundi ni sehemu nzuri sana, ni nchi nzuri tu, hata mimi naipendaga sana. Sema hivi, utofauti wa Burundi na Kenya au Tanzania ni kutokana na kifedha au maisha. Unakuta kama sehemu mtu amekuwa na hela vizuri sana, sasa pesa unakuta anapenda kununua vitu kadhaa kadhaa vya muhimu, ndio maana unakuta pesa sasa zinakuwaga ndogo. Nawakaribisha sana kwenye channel kabisa, na kwenye hizi video ninakuaga na post. Kuanzia leo nataka nianze kuposti video ndefu sana. Nataka ni posti video ndefu sana ambao zenye zinavutia sana kabisa, zenye mchanganyiko. Sasa naomba sana we kama unapenda kusubscribe, tunaomba support yako. Yeah, tunaomba support yako. Je nkanze ndakunze gusaba muri ONU awe Gisata kijejwe ubutunzi gifashe abantu benshi. Urabona nko mu Burundi hari abantu benshi usanga bafise ingorane y'amafaranga, ugasanga rero hariho ibibananira n'ivyo bashoboye. Of course kama mimi ni mtu ambao napenda kutafuta maisha yangu bila kuomba mtu. Mimi natafuta maisha yangu bila kuomba mtu, ndio maana kuna muda zinakuwaga kuna changamoto nyingi kadhaa kadhaa. Sasa inabidi hizi changamoto ukiwa wewe ni kijana ambao unajiweza bado hujaoa, unaziwahi mapema kabla hazijaanza kukuchanganya. Unajua kama mambo ya kuoa ukiwa kijana na hujui mambo ya desturi za nani za muoaji au msichana, inakuwaga ni kitu ngumu sana kujua maeneo ambao vitu utakuja ufanye ni nini. Sasa ndugu zangu, naomba kwanza support yenu sana sana kabisa. We kama unajua kwamba bado hujaoa, unaweza ukajiunga na mimi ili tujishauri nini cha kufanya na nini cha kuacha. Kama mimi hapa nategemea tu mwaka unaokuja, mwezi wa 7 mwakani, ikifika kama wa 8 wa 9 naweza nikaoa. Mwaka unaokuja naweza nikaoa. Ndio maana sasa kuna muda tu nakuta tu napenda tu kuuliza maswali mengi mengi sana yanahusu mambo ya kuoa. Na ni vizuri sana kabisa, ni vizuri ukiwa ni mtu ambao unajielewa kuoa, lazima ujue mambo kadhaa yenye yatakuja kutokea na vitu kadhaa ambao vinaweza vikakuletea kitu cha muhimu kwako. Ndio maana sasa unajikuta unatengeneza mahusiano mzuri sana kwa ulimwengu, ili ulimwengu ukuamini, ukuthamini kila kitu chako ambao unakihitaji. Ni vizuri sana aisee. Naona kama hii ni nyumba ambao hii nyumba ni mdada fulani tu anaitengeneza, dada yake Mayuguno. Hii ni nyumba yenye kuvutia, nyumba mzuri sana, nyumba nzuri kabisa. Naona hii nyumba ni nzuri, na huyu ni YouTuber, huyu ni mtuba. Sasa unaona sasa kama namna hiyo ni kitu kinakuwaga kizuri ukiwa wewe ni msichana unajitafutia maisha na maisha kakubali vizuri tu, kwa maana maisha unayawahi. Sasa ndugu zangu wapendwa watazamaji wa video za Mohamed Joseph, nawakaribisha sana sana kwa kila video ambayo utakuja unaona, unaangalia kila video ambayo mimi napiga inakuwa na changamoto kadhaa kadhaa, si changamoto nyingi, ni changamoto kadhaa ndogo ndogo.
What's up guys, today my name is MOHAMMED JOSEPH, welcome my YouTube channel. Tunawakaribisha sana, tunaomba kwanza support yenu, tunaomba kusubscribe na kulike na comment sana sana sana. Kwa sasa hivi nimeanza kutafuta pesa ili nianze ujenzi wangu wa kujenga. Yeah. Sasa hivi nataka nianze kujenga, nikifikisha kama 500,000 pesa nitaanza kujenga, lakini kwa sababu bado sasa hivi nimeweka msingi, nataka ninunue tofali za block. Sha mabati nimeshanunua, sasa ndo natafuta kama 500,000 au 200,000 nianze ujenzi. Sasa ndugu zangu, naomba support yenu, naomba kila kitu ambao mnaona kama mnawezana mnisaidia. Every day everyone, tunaomba sana sana. Mimi naitaga MOHAMMED JOSEPH, natoka Burundi, lakini sasa hivi ndo nataka nitafute pesa ili nione kama naweza nikanunua uraia hapa Kenya au nitengeneze kiwanja ni ya kujenga. Yes, ndugu zangu, naomba kwanza support yenu na kuomba kwanza popote ulipo, kama uko Afrika, tunakuomba support yako, tunakuomba subscribers, kulike na kucomment. Very good, very much.
Mami Elo Ansata. Yeah, habari habari ndugu zangu. Yeah. Ni yule yule MOHAMMED Joseph. Leo nimekuja na kibeseni kingine, nimekuja kuchuna mboga. Yeah. Nimekuja kuchuna mboga. Tunaomba kwanza support yenu, tunaomba kwa subscribers, like, comment kabisa. Nimekuja kuona mboga hapa. Ninashukuru sana sana kabisa. Yeah, niko najitoa uchafu naona ni noma kabisa, hatari. Sasa ndugu zangu, tunaomba support yenu kama uko maeneo ya karibu na nje Tanzania au South Africa, tunaomba kwanza support yako, tunaomba kulike na kucomment, tunaomba kabisa we vyovyote vile vyenye unaona unaweza ukasaidia, tunaomba sana sana. Hello guys, today my name is MOHAMMED JOSEPH. Welcome to channel. Today tunashukuru sana ndugu zangu watazamaji wa video zangu. Leo tumeona tufunge video za kuoga ili tufanye video zingine ambao ni za kuja tunafanya humuhumu tu mtaani, sehemu ambao ni sehemu nzuri sana, sehemu ambao watu wanastua visiki. Naona hapa kama hapa ni sehemu ambao wanang'oa visiki, na hii visiki ndio visiki ambao wakiwa wanatengeneza sehemu ambao ni kama sehemu ambao tunatengeneza ili tutengeneze nyasi ya farasi. Ndio maana sasa tunawakaribisha sana kwenye video na tunawakaribisha sana kabisa popote wewe uko, unaweza ukasubscribe us na kuwatch video, kwa sababu tunashukuru sana kwa kufikisha subscribers 850. Nashukuru sana kabisa. Bila support yenu najua siwezi fika mbali, lakini kwa sababu tuko pamoja na nyie, ninashukuru sana kabisa. Na ningependezwa nikija na kila siku mkija mnaona vyenye naenda na vyenye mnaona na vyenye mtakuja mnaona mitaa mitaa, mnaweza mka-comment hapo mkauliza ni wapi hapo. Kama sasa hivi niko maeneo ya Nyabuhanzi village. Hapa niko Nyabuhanzi kijijini. Yeah. Niko Nyabuhanzi kijijini. Mimi sasa hivi nafanya kazi ya kuchunga, ndio maana video zangu unakuta ziko tofauti tofauti. Naona kuna ndume mkubwa sana. Niko na ndume mkubwa sana wenye anaeleweka. Ndume ambao sasa hivi ukisema upige bei, sasa hivi amefika kwenye kiwango cha 120,000 au 30. Ng'ombe mkubwa aisee, ni ng'ombe mwenye kuvutia, naona ng'ombe mzuri sana, naona kuna ng'ombe za grade nyingi nyingi. Yeah, sasa ndugu zangu, naomba support yenu popote we uko, tunakuomba kabisa kusubscribe us na kulike na kucomment. Yeah, sasa hivi tuko kwenye shamba ya Marwa Fred na tunawakaribisha sana popote we kama uko, unajua kwamba unaweza ukafanya video na unaweza ukasapoti wa watu kutoka Burundi. Nashukuru sana, najua kwamba hamtatuacha. Yeah. Ngoja nisafishe kamera, naona imechafuka. Yeah, ehe. Kamera ikiwa imechafuka vizuri.
Hello, hello guys, today my name is MOHAMMED JOSEPH. Welcome to my YouTube channel. Subscribe us, like, comment. Hapa niko kwenye Marwa, kwa Marwa, niko maeneo ya shamba yake ambayo ni sehemu amepanda nyasi ya farasi na farasi zinaraga kwenye nyumba hiyo. Ya, sasa ndugu zangu nawakaribisha sana kwenye channel ya MOHAMMED JOSEPH. MOHAMMED